Ladies and gentlemen, welcome to our show Youth Corner. Hapa tunapata nafasi kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mbalimbali yanayomhusu kijana. Kama jinsi gani kijana anaweza akawa na self discipline, lakini pia challenges mbalimbali ambazo kijana anakutana nazo na jinsi gani ambavyo anaweza kuziepuka hizo challenge. Lakini pia tunaweza kuzungumzia opportunity mbalimbali ambazo zipo zinamhusu kama kijana na jinsi gani ambavyo ataweza kuzipata opportunity hizo. Kwa siku ya leo tuna mada nzuri ambayo tumeweza kukuandalia. Tutapata nafasi hapa kwa ajili ya kuweza kuizungumzia na kuona mwafaka unakuwaje katika mada hii. Na kwa siku ya leo utakuwa nami, jina langu naitwa Maureen Kwedi, lakini sitakuwa peke yangu, niko na mwenzangu.
Naitwa Richard Shio. Karibu sana Youth Corner. Ndo mwanzo mwanzo huu tutaweza kupata mambo mbalimbali kwa uzuri na kupata elimu ya vijana kwa undani sana. Nikurejeshe kwake Maureen Kwedi kwa ajili ya kuzidi kusonga mbele na kufahamu masuala mbalimbali kwa siku hii ya leo ambayo tunayo ndani ya Youth Corner.
Yeah. Okay, na kwa siku ya leo tuko na mada, tunazungumzia mada nzima ihusuyo mtazamo, attitude. Jinsi gani kijana anaweza kubadilisha mtazamo wake kutoka kwenye mtazamo hasi na kwenda kwenye mtazamo chanya. Na kwa siku ya leo tuko na wageni ambao pia wataweza kuzungumzia mada hii na umuhimu wake na hasara pia ambazo utaweza kuzipata kama kijana ukiwa na negative mind. Richard, bila shaka mada hii kwa kweli na wewe pia unaona kwamba katika swala zima la mtazamo kuna uzito fulani ambao upo hapo.
Unajua, unapozungumzia swala zima la mtazamo, yani ni swala ambalo kwa kawaida vijana wengi sana wanakuwa wanalihitaji mtazamo, lakini ukiangalia wanahitaji mtazamo gani? Maana kuna aina mbili hapo, mtazamo chanya, mtazamo hasi. Wanahitaji mtazamo gani? Kwa hiyo inahitaji moja kwa moja wao kufahamu kwamba kama faida kubwa ni mtazamo chanya, basi inabidi kuwa nao.
Yeah.
Kama ni mtazamo hasi, basi sio vyema kuwa nao.
Uh-huh. Yeah, sio vyema kuwa nao.
Kwa hiyo hapo katika masuala ya mtazamo ni somo ambalo ni pana sana, na ndio maana leo Youth Corner tumeamua kujadili hilo kwa kina kweli kweli, ili kila kijana anayetutazama kwa sasa hivi ukiwa kokote pale uweze kupata elimu kwa uzuri kweli kweli.
Ni pana. Unajua vijana wengi hawaelewi hivi vitu kwamba anavyoishi au maisha yake mazima jinsi anavyoyapeleka, mtazamo wake upo katika namna gani? Je, ni negative ama ni positive? Hili ni tatizo kubwa sana ambalo vijana wengi linawakumba leo hii, na nadhani katika elimu hii ambayo wataweza kuipata hapa siku ya leo utaweza kufahamu katika maisha yako jinsi unavyoishi. Je, upo katika mtazamo gani? Ni hasi au ni chanya? Kwa hiyo katika vitu hivi utaweza kufahamu, na mwisho wa siku utaelewa ni wapi ambapo unaweza ukasimama ukiwa kama kijana. Je, kama kijana nisimame niwe na mtazamo ambao ni chanya ama niwe na mtazamo ambao ni hasi? Kwa sababu pia tutaweza kuona athari zake na faida zake. Mtazamo chanya una faida gani, lakini pia hasi una faida gani?
Na pia tupo na wageni wetu hapa ndani ambao wataweza kudadavua hii mada kwa kina kweli kweli na kufukunyua kinaga ubaga. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Jina langu naitwa Namnyaki Nelson.
Naitwa Godrich Isaac.
Tumeweza kusikia tuko naye na Mnyaki, lakini pia tuko naye Godrich Isaac. Siku ya leo wataweza kuzungumzia mada hii, na bila shaka mtazamaji ambaye unatusikiliza utaweza kuelewa hasa nini maana ya mtazamo, lakini mtazamo hasi upoje, lakini pia mtazamo chanya upoje. Labda nikija kwako Godrich, kuna mtu ambaye anatuangalia wakati huu lakini haelewi nini maana ya mtazamo chanya, lakini pia mtazamo hasi ni upi, lakini pia mtazamo kwa ujumla wake, nini maana hasa ya mtazamo?
Kwa urahisi zaidi ni vile unavyoweza kudefine emotions zako. Ni attitude. The way unavyodefine matendo yako au vitu ambavyo viko around wewe unavyoweza kuvidefine ndio vinaweza vikaleta sasa mtazamo chanya au mtazamo hasi, positive au negative attitude. The way wewe unavyodefine hivyo vitu vinavyotokea katika mazingira yako ya kila siku.
Ndo itaweza kudetermine kwamba nina positive mind au negative mind.
Yeah, maanake kitu kidogo kinaweza kikatokea ukaamua sasa kukidefine in a positive way or in a very negative way.
Or in a negative way.
Yeah.
Tumeweza kufahamu kumbe ni ile hali, Richard, Ya kuchukulia, the way unavyochukulia vitu kwamba ehe.
Ndio. Ya, maana ukiangalia kikawaida masuala mazima ya mtazamo, namna ambavyo nachukulia vitu, namna ambavyo nachukulia mambo, ni swala ambalo kidogo bado ni tatizo. Maana ukiangalia swala zima mtazamo, namna ambavyo mtu anachukulia jambo, anaweza akachukulia aidha upande ambao ni hasi au ana hasi ambao ni toa au chanya ambayo ni jumlisha, kwamba inaongeza, unaona, yaani unapata faida, hiyo faida kitu kinakuja, ila toa ni kitu ambacho kinatoka, kwa hiyo ni hasara.
Jumlisha. Kinapunguza.
Ehe. Kwa hiyo ni masuala mazima hayo ya mtazamo tu.
Ya mtazamo.
Kwa hiyo vijana wengi najua wanatamani sana kufahamu mtazamo kwa kina kweli kweli. Kwa hiyo kwa kuwa tuko hapa na wageni wetu hapa wataweza kufafanua kwa undani hapa, tazidi kupata mambo.
Kwa undani. Na labda tukija kwako pia dada hapo.
Ni jinsi unavyoangalia mambo. Kwa mfano katika mazingira yako, wewe unaonaje vitu? Unaweza ukaona vitu mwingine akaona tofauti wewe unavyoona. Kwa hiyo ni the way wewe unavyoona vitu unavyovichukulia vitu.
Unavyoona. Ndio ita determine kwamba huyu ana mtazamo ambao ni hasi au huyu ana mtazamo ambao ni chanya.
Hasi na huyu ana mtazamo ambao ni chanya.
Okay, baada ya kuweza kufahamu mtazamo ni kitu gani, kumbe ni the way unavyochukulia vitu ndio ita determine kwamba una negative mind ama una positive mind. But baada ya kuweza kufahamu hapo, basi wakati huu let us know about what is a negative mind, lakini pia a positive mind, maana yake.
Positive mind is when you expect good things to happen. Yeah.
Yeah.
And negative mind or attitude is when you expect bad things to happen. Simple like that. So unavyoruhusu akili yako kupokea vitu ambavyo ni very negative, lazima matendo yako yatakuwa pia ni very negative.
Itakuwa negative.
Na vile unavyoruhusu brain yako ku conceive vitu ambavyo ni very positive, obvious utakuwa ni positive. So mtu ambaye ana positive mind, success, feelings, joy, happiness, and they enjoy every single minute of their lives.
Every single minute of their lives.
Yeah, lakini mtu mwenye negative mind or attitude always anakuwa ni mtu ambaye ana blame, ni mtu ambaye ana feel he or she is powerless.
Yeah. Yeah.
Ni watu ambao wanajifeel wako kama wanajitenga kwa sababu wanajitenga wenyewe.
Yeah.
Yaani wanahisi kama wanatengwa, lakini kwa sababu umeshajitenga wenyewe from within.
Yeah, na anaona kila kitu ni kibaya. Kwa hiyo hata pale mahali ambapo kuna kitu kizuri kinaonekana kizuri na kila mtu anaweza akasema hiki kitu ni kizuri, lakini yeye akiangalia anaona kitu kibaya.
Lazima apate weakness.
Weakness zaidi sana, kwa anaona weakness sana. Richard.
Mtu mwenye positive mind kama unakuta ni watu ambao kidogo kwanza wana mafanikio. Unaona eh?
Yeah, ehe.
Kama tukizungumzia masuala ya mafanikio, ni mtu ambaye mwenye positive mind. Sawa, inaweza ikawa na ukweli asilimia kubwa, inaweza ikawa na ukweli wake, lakini kiujumla swala zima la mtazamo chanya, mtu mwenye mafanikio, mtu mwenye furaha, kwanza ni mtu ambaye hapendi kushindwa.
Inaweza ikawa na ukweli.
Hapendi kushindwa.
Hapendi kushindwa.
Siwezi kusema kwamba hapendi kushindwa, lakini mtu ambaye yuko tayari kwa matokeo.
Yeah.
Kwa matokeo
Unajua? Sio, yeah, yuko tayari kwa matokeo kwamba
Mtu mwenye positive mind.
yoyote yale.
Ehe.
unajua tofauti hapa inakuja the way tunavyo define results.
Results.
Yeah. Kama sasa hivi nimefeli, na define vipi kufeli? Na define na take as a challenge au nachukua kama ni kitu kibaya kwangu, kwamba nimeaibika, nimejiaibisha. Sasa mtu mwenye positive mind hata kama akifeli yuko tayari kwa hayo majibu, kwa hiyo anajua namna gani anaweza akayabadilisha ni positive way. Lakini mtu akifeli kama ana negative mind, always anaona jinsi gani watu wengine wamemsababishia yeye kufeli.
Kufeli.
Atakupa excuse nyingi kwamba kuna hichi na hichi kimetokea kwa sababu hii, mpaka
Oh.
Yeah.
hapa nilipofika wazazi wangu ndio wamesababisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kublame vitu vingine kwa situation yake.
Na kutafuta reason. Yeah.
Yeah.
Nani amesababisha hichi kitu? But the reality, mimi nimefail kwenye kitu fulani.
Really?
Maybe ni examination au nilikuwa na biashara lakini ikafika mahali imefail.
Ikashindikana.
Inaichukua vipi in a positive way kwamba nimefeli but I want to take this in a positive way. How? Akati the reality ni kweli kwamba nimefeli. Kwa nini siumie?
Kuumia kwamba umefeli ni sawa, unaumia nimefeli.
Yeah.
Lakini kwamba ukikumbuka kwamba kufeli sio mwisho wa maisha yako. Maisha yako lazima yaendelee. Sawa? Kwa hiyo utachukulia kwamba nimefeli hichi, lakini Kuna opportunity nyingine nitafanya. Au katika kufeli pale utakuwa umejifunza kwa nini nimefeli, nifanye nini ili niweze kufaulu next time. Ndio hivyo. Kwa hiyo huwezi ukasema nimefeli then maisha yangu yameishia hapo. Hapana, umefeli then what can I do again? Nafanyaje tena? Unafanya nini sasa? Ndio unaangalia njia nyingine ambayo unaweza ukafanya ili uweze kufanikiwa tena.
Aha.
Yeah, ndio hivyo.
Lakini Richard, wewe udhani kwamba unapotafuta mzizi, root ya tatizo, huoni kwamba inaongeza huzuni zaidi?
Hapana, sasa hapo unajua mtu ambaye mwenye mtazamo chanya anatafuta mzizi wa tatizo.
Wa tatizo. Tatizo langu ni hili hapa.
Na kishapata mzizi wa tatizo, pale pale anajitahidi kutatua
tatizo
lile tatizo. Ila ambaye ana yule mtazamo hasi, akishaona mzizi wa tatizo, yeye ataongezea matatizo. Yani utakuwa ataongezea mzigo.
How, jamani, how?
Yeah, yani utakuwa yani itakuwa tena kwake ni mtu kukata tamaa kabisa.
Lakini mimi ninavyofikiria, tatizo langu ni hili limetokea hapa. Nikitafuta mzizi kwamba mzizi wa hili tatizo ni nini, na mwisho wa siku nikajikuta mimi ndo sababu ya lile tatizo, kwa sababu mimi mwenyewe ndo niko responsible na my life, maisha yangu. Lakini nikajua mzizi kwamba ni mimi ndo tatizo wa hichi kitu. Huoni kama itaniongezea maumivu kuliko kusema kwamba tatizo langu ni hili, but naona the reason alosababisha ile tatizo ni Richard, ni dada pale au ni nani. Huoni kama hiyo itanifanya kama nikae mtu fulani hivi ambaye nitakuwa nina ile nimejilinda kwa staili fulani?
People with a positive attitude, they always responsible for their lives. Ndio kitu cha kwanza hicho. Kwamba wako willing kuface hizo challenge, lakini wanaamini wao ndo main cause of hizo problem kwenye maisha yao.
Every problem.
Yeah, you are the driver of your, you are the captain of your own ship. Kwa hiyo sasa kama mimi ni tatizo sasa, I have to find a way to get out. Kwa hiyo kama nikishindwa kuface hiyo challenge, nitafeli.
Kila mtu yuko responsible na maisha yake mwenyewe.
Watu wenye positive attitude wanakuwa responsible na maisha. Lakini watu wenye negative attitude wanatafuta mtu wa kumblame always. Unaona? Yaani kwamba Maureen ndo amesababisha hiki.
Ingekuwa sio yeye mimi nisingekuwa hivi kabisa.
Ingekuwa sio yeye mimi nisingekuwa hapa, ningekuwa nimeshamaliza chuo, ningekuwa nimeshapata kazi, ningekuwa niko kwenye mahusiano mazuri. Kwa hiyo they always find someone to blame.
To blame.
Yeah. Lakini sasa positive attitude unakuwa responsible na I have to face this one.
Kwamba ndo nina jukumu la kuweka la maisha yangu.
Ya maisha yangu. Yeah.
Okay, na hayo ndio ambayo tumeweza kuyasikia kuhusiana na mtazamo. Lakini kitu kikubwa hasa pia ambacho nimeweza kukiona kwamba kila mtu hasa pia hata mtu ambaye anatazama ndio yuko responsible na maisha yake. Haijalishi kwamba kwa mtazamo unaona kwamba ni fulani labda ndo amesababisha hichi kitu ni nini, lakini ili uweze kuvuka na ili uweze kuishi maisha yenye furaha na ya mafanikio, lazima uone kwamba mimi ndo niko responsible na maisha yangu. Wakati huu tunapata short break, then tutarudi tukiendelea kuwa na mambo mengi ambayo tutaendelea kuzungumza kuhusiana na swala zima hili la mtazamo. Nelson Mandela alizaliwa tarehe 18 Julai 1918 katika familia ya kabila la Waxhosa kwenye kijiji cha Mvezo karibu na Umtata iliyokuwa kwenye jimbo la Rasi. Alipewa jina la Rolihlahla linalomaanisha anayevuta tawi la mti, kwa maana ya mwenye kuleta matata katika lugha ya Kixhosa. Baadaye alijulikana kwa jina la ukoo wake Madiba. Jina la Nelson alipewa kutoka kwa mwalimu wake siku alipoanza kwenda shule. Alitoka katika familia ya kifalme. Baba na babu yake Ngubengcuka alikuwa mfalme wa Watembu katika maeneo ya Transkei wa jimbo la kisasa la Rasi Mashariki la Afrika ya Kusini. Baba yake Gadla Henry Mphakanyiswa alikuwa chifu na mshauri wa mfalme tangu mwaka 1915 hadi 1926. Mama yake Nelson, Nosekeni Fanny, alikuwa mke wa tatu. Tangu 1939 alianza masomo kwa shahada ya kwanza kwenye chuo kikuu cha Fort Hare, chuo kwa ajili ya wanafunzi wa Afrika katika jimbo la Rasi Mashariki. Masomo yake yalikuwa Kiingereza, anthropolojia, siasa na sheria.
Wakati ule alitaka kuendelea kuwa mfasiri au afisa katika idara ya shughuli za wazalendo, kitengo cha serikali ya kizungu kwa maeneo ya Waafrika katika Afrika Kusini. Mandela alihukumiwa kifungo cha maisha kwa miaka 27 kutokana na harakati zake za kuupinga ubaguzi wa rangi. Alifungwa katika kisiwa cha Robben. Baada ya kuachiliwa huru mwaka 1990, alianzisha sera ya maridhiano au sera ya amani baina yake na watu weupe nchini Afrika Kusini, jambo ambalo watu wengi hawakulitegemea. Mwaka 1993 pamoja na Frederick Willem de Klerk alikuwa mshindi wa tunzo ya Nobel ya amani ambayo ni tunzo ya nadra kutolewa duniani. Okay, basi tumerejea tena na tunaendelea kuzungumzia suala zima hili la mtazamo ndani ya kipindi chetu cha Youth Corner. Kumbuka uko nami naitwa Maureen Kwedi, lakini pia mwenzangu
Mimi ni Richard Shio, tukiwa tunazidi kusonga mbele hapa kudadavua mada ambayo tuko nayo mezani, masuala ya mtazamo.
Aha.
Mtazamo chanya ni upi?
Yeah.
Mtazamo hasi ni upi?
Ni upi?
Hapa kwa yote hayo unakuwa unaweza kufahamu kwa kina kwelikweli.
Yeah. Yeah.
Wakati ukiwa unazungumza na Godrich, kakumbuka jambo moja. Kuna watu ambao wana mtazamo chanya, lakini pia wana mtazamo hasi.
Ndio. Mtu mmoja?
Yaani hapo sasa inabidi watadadavua kwa kina. Kama unakuta mtu ana maendeleo kama ulivyozungumza zile sifa, ni mtu wa furaha, kwamba ukimwangalia kabisa kwa mujibu wa sifa ambazo umetaja, unaona huyu ana mtazamo chanya, lakini huyo huyo anakuwa ni mtu ambaye anatumia nafasi ya mtazamo hasi kuangamiza wengine.
Yeah.
Na labda shida inakuwa ni nini hapa?
Hiyo inakuwaje?
Can you give me example?
Kwa mfano, dada hapa na kaka hapa wana mtazamo chanya, nyinyi mnataka kufanya kitu fulani, na mimi hapa hivi nafanya kitu ambacho nyinyi mnataka kufanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta mimi natumia njia ya mtazamo hasi kuhakikisha kwamba nyinyi amfikie hapa mimi nilipo, kwamba kuhakikisha kwamba nyinyi mnakata tamaa. Sasa hapo inakuwa ni mtazamo wa namna gani?
But unajua kabisa this is good.
Mimi naona huyo ana negative attitude.
Yeah.
It is negative attitude.
Obvious. Kwa sababu tumesema mtu mwenye positive attitude, he expect or he see blessing, good, success, joy, happiness in every situation.
Yeah,
Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi nikaja kukuomba advice wewe, naamini wewe ni una positive attitude, alafu ukaniambia kitu ambacho ni very negative.
yeah.
Maybe tunasema kuna level unaweza ukaniambia kitu in good way, lakini ni very negative way.
Yeah.
How is it? In a good way?
Yani kwa mfano hiyo idea unaoniambia ni nzuri, biashara ni nzuri, lakini kuna hichi na hichi na hichi kwenye biashara. Kwa hiyo it's up to you. Lakini kuna challenge hizi hapa. Nakuambia vitu vyote ambavyo viko katika hivyo vitu. What if tuseme mimi na positive attitude, umekuja unataka kufanya kipindi chako.
Yeah.
Mimi nikakwambia kufanya kipindi sasa hivi kuna lipa YouTube kuko kila Instagram, nikakuonyesha the way njia ilivyokuwa ni smooth.
Yeah.
Lakini kiukweli sio hivyo. Mimi nitakuwa na positive attitude au negative attitude.
That's negative attitude.
Umeona? Yeah. Sasa nakuambia na kushauri, lakini na tunakuwa tunakubaliana kutokukubaliana kwamba hiyo idea yako ni nzuri,
Yeah.
Aha.
lakini
Uh-huh.
Lakini
utaface some challenges. Kwa hiyo you have to be ready for these challenges. Kwa hiyo ni wewe utakavyo define kama nimekuambia in negative way au in positive way, lakini nakuwa nimekuambia hicho kitu uzuri wake na ubaya wake.
Okay.
Kwa hiyo ni wewe unatakiwa decide, lakini hakuna mtu anaweza akakwambia hichi kitu ni kibaya alafu ni kizuri.
yeah.
Umeona? Yaani huyo mtu atakuwa ni ana negative attitude lazima.
Itakuwa ni negative attitude.
Aha.
Hata kama ana mafanikio lakini itakuwa ni negative
Negative.
Yeah, lakini point ya mafanikio naongea hapa sio hizi material things.
attitude anayo. Material things.
Yeah. Tunaongelea kuanzia ndani.
Ndani ya.
Mentally, physically, spiritually.
Yeah. Spiritually.
You have to be successful kwenye hizi aspect zote.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akawa ni success physical, lakini kwenye mentally ni so poor. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo tunaongea success kwenye hizi aspect zote. Kwa hiyo sio kwamba una nyumba nzuri, una magari mazuri, wewe una positive attitude.
Aspect zote.
Kuna watu wengi ambao wana negative attitude na wanamiliki kila kitu ambacho tuna wish kuwa nacho.
Yeah, that's very true.
Bado tupo kwenye suala zima la mtazamo chanya
Au hasi.
Au mtazamo hasi.
Yeah.
Sasa kuna swala zima hapa, labda nikirejea kwa dada. Yaani tuangalie kwanza chanzo ya mtazamo chanya na mtazamo hasi mtu kuwa nayo inakuwa nini hasa hapo labda?
Naona kwamba kila kitu kinatoka kwenye fikra, jinsi ulivyo, mindset yako ilivyo, yani wewe unavyofikiri. Ukishafikiria positive na utafanya vitu ambavyo ni positive kama tulivyosema mwanzo. Fikra ndo kila kitu. Kuna mtu yeye aoni kizuri kama tulivyosema mwanzo kwamba yeye anaona tu vibaya. Kwa hiyo fikra yake kila siku anawaza kushindwa, anawaza kwamba hichi hakitafanikiwa, hivi. Hata akiona, ndo kama mlivyokuwa mnasema kwamba hata akiona mwingine anafanya kitu anamwambia hivi huyu atafanikiwa kweli, yule ana negative mind. Lakini mtu mwenye positive minds, ameanza lakini atafanikiwa, atafanikiwa tu. Hata kama akija kushindwa, lakini atamwambia kuna njia nyingine unaweza, hapo si mwisho. Kwa hiyo kila kitu kinatoka kwenye fikra zako.
Naona kwamba labda ni gift kutoka kwa Mungu, labda ni karama ya huyu kazaliwa na positive mind, is a gift already from God, au ni kitu tu ambacho unajifunza, labda unasomea degree, how to have that.
Fikra inatokana kwanza wewe mwenyewe ulivyo, mazingira. Sometimes mtu anafanya afikiri positive, sometimes mtu mazingira anafanya afikiri negative. Kila kitu tumepewa na Mungu, yani kila kitu tumepewa in positive way na Mungu wetu.
In a positive way.
Lakini sisi wenyewe, kwa sababu kwenye Biblia imeandikwa kwamba usiogope chochote unachokifanya vile, usiogope. Lakini ukishajipa ile hofu, pale ndo unapokuwa umeanzisha sasa ile negative.
Dada amefafanua hapa. Natumai kijana ambaye unatutazama kwa wakati huu unazidi kupata elimu kwa kina kweli kweli. Labda nirejee kwako dada hapa. Kijana ambaye anatutazama sasa hivi hapa kupitia GeorDavie TV anatafakari ni vitu gani nifanye niweze kuwa na mtazamo chanya na vitu gani niepuke ili nisiwe na mtazamo hasi. Ni vitu ambavyo kila mtu anatafakari ili kufahamu.
Kila mtu anatafakari. Yeah.
Yeah.
Kitu cha kufanya kwanza, mtazamo chanya au mtazamo hasi ni kuchagua. Kwanza unachagua niwe na mtazamo chanya. Ukishachagua kuwa na mtazamo chanya, utakuwa unaishi maisha ambayo ni mtazamo chanya.
Yeah.
Then utakuwa pia unaishi na watu ambao wana mtazamo chanya. Ukishakuwa umechagua kuwa na mtazamo chanya, ukiishi na watu au ukikaa na watu wenye mtazamo hasi, watakuwa hawakusaidii chochote, kwa sababu watakuwa tu wanakuambia hasi hasi hasi. Lakini ukichagua watu wenye mtazamo chanya, utaendelea, hautaweza kurudi tena kwenye hasi.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo umechagua. Ukishachagua unatafuta sasa njia kama vile kuishi na watu ambao wana mtazamo chanya na wengine, na wewe mwenyewe sasa. Yeah, ndio hivyo.
Kwa hiyo unachagua.
Maamuzi.
Kwa hiyo ukiona huyo Mori anafanya jambo baya hapa, ana mtazamo hasi, nikikaa naye nasi tunakuwa wote kitu kimoja.
Atakufanya hivyo.
Kwa tunakuwa sare sare.
Na wanasemaga eti negative mind ina nguvu sana kuliko positive mind.
Ndio. Yeah, ni kweli.
Is it true?
Ndio. Ndio.
Hey, why?
Kwa sababu negative inatoa vitu vingi.
Yeah.
Yeah, alafu kama una weak mind, ni rahisi sana kuadapt vitu negative. Si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaambiwa kitu negative kama uko weak, ukakichukua na kikawa ni kitu chako kabisa.
Ni kweli.
Oh.
Kwa hiyo kika affect, ni kama kidoti kidogo mafuta taa kitone kimoja kwenye maji
Yeah.
Kina affect maji yote.
yanavyofanya maji yote yananukia mafuta taa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, nikia mafuta taa.
Labda Maureen, tuwape nafasi ya mwisho kutokana tunaelekea ukingoni sasa ya kwa ajili ya kumwambia kijana anayetutazama kwa wakati huu neno lolote ambalo litampa ujasiri wa kusonga mbele, kupiga hatua moja mbele.
Yeah. Yeah. Moja mbele zaidi.
Yeah.
Asante. Kwa kumalizia kabisa, nimwambie mtazamaji kwamba kuwa na mtazamo chanya ni kuamua, na pia kuwa na mtazamo hasi ni kuamua. Na kwa sababu you have all the choices in this universe, it's up to you. You can choose to be stronger, you can choose to be weak, you can choose to live positively or negatively, you can choose to be phenomenal or you can choose to be forgotten.
Yeah. Au negative. Yeah. Yeah.
So it's up to you to be the best you can be. Just change the way you're thinking. Dunia ni yako.
Dunia ni yako.
Mimi napenda kuambia vijana wenzangu kwamba kila kitu kinaanzia kwenye fikra.
Yeah.
Kwa hiyo jinsi utakavyoweka fikra zako na jinsi utakavyofikiri ndivyo maisha yako yatakavyokuwa. Kwa hiyo badilisha fikra zako, waza positive, then maisha yako yatakuwa positive. Asante.
Basi sawa sawa, mtazamaji wa GeorDavie TV, Youth Corner, ndivyo tunaelekea ukingoni sasa hapa. Maureen, mtazamo tumezungumza kwa kina kwelikweli.
Kwa kina kabisa.
Mtazamo chanya, mtazamo hasi.
Yeah. Bila shaka na wewe umeweza kubadilisha mtazamo au umebadilikaje?
Ndio lazima. Unajua kwanza hapa kwanza tunatoa chakula cha akili.
Aha. Yeah. Ehe, kwa hiyo kama unatoa chakula cha akili umetoa sasa au umepokea?
Hiki ni moja chakula cha akili. Hapa mimi nimepokea, nimeongeza kutokana, unakuta unajua hata kawaida hamna mtu ambaye ameshiba milele.
Okay. Si ndio?
Hamna mtu ambaye ameshiba milele, mruti tu nimeshiba nimeshiba, hamnaga.
Ehe, hakuna.
Unakuta kwamba kuna wakati chakula kinapungua, ndio maana mtu anasikia njaa.
Yeah.
Kwa hiyo hapa pia nimeongeza kile ambacho kilikuwa nacho nimekiongezea.
Ehe, umeongeza. Yeah, kimeongezeka. Hata mimi pia kimeongezeka.
Ya, inakuwa namna hiyo.
Na nadhani hii ni tabia ya watu pia ambao wana mtazamo chanya wengi. Ni watu wanaopenda kuongeza zaidi, kujifunza zaidi.
Yeah.
Na ikifikia mahali ambapo ukiona kwamba you don't need more kujifunza, oh, uko kwenye hatari. Aha.
Okay. Maureen, mimi naona sasa tumalize namna hiyo. Najua usingependa tuweze kumaliza kwa wakati huu, ila muda ni ukuta.
Aha. Ni ukuta.
Ukishindana nao utaumia.
Utaumia ya kabisa.
Yeah.
Aha.
Na pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba when you like to change your life, first of all change your mind.
Ehe. Your mind first.
Unaona, hiyo ndio jambo la msingi kweli kweli.
Yeah.
Richard Issue the Rich Voice ndo langu jina mtazamaji, iko naye hapa.
Naitwa Maureen Kwedi, tukutane tena next time. Bye.